Shalom, shalom, mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu, ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu, ili mimi na wewe tuweze kuifikia saa hii au tuweze kuiona siku ya leo tungali hai. Maana kulala kuamuka ni kwa neema tu. Tumepewa taarifa au tumejionea kwa macho wenyewe, wengine wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Mimi na wewe tulikuwa bora kuwazidi, tutakuwa ni waongo. Ni kwa neema tu ili tuweze kuifikia siku ya leo na kuiona mwangaza wa siku hii au jioni ya leo, kulingana saa huko nayo. Basi mtoto wa Mungu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tukielewa kwamba sio ujanja tungetumia, sio fedha wala sio akili, sio cheo, ili tuione siku ya leo na kufika muda na saa hii tungali hai, ila ni kwa neema tu, maana Mungu anatuwazia mema. Kuna ambayo bado hatujayakamilisha, na ndio maana imempendeza tena tuione siku hii. Mtoto wa Mungu, tuende mbele za Mwenyezi Mungu, basi tumwambie asante na tumuombe aende kutuongoza na kutuepusha na yale yote na maovu, maana atufundishe njia zake kupitia katika nuru yake. Twende mbele za Mwenyezi Mungu, maana maombi tu ndiyo ataweza kusaidia kuweza kushinda, maana tunapigana na wale na jeshi ovu linao wamilika ulimwenguni huu wa giza. Lakini Mungu akikuwa pamoja nasi tutaendelea kusonga mbele. Twende tumwambie, wewe ni Mungu na stahili. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, mimi pamoja na msikilizaji wangu tumeamuru kuja mbele zako tulitukuze jina lako, maana tumeelewa kwamba kulala kuamuka ni kwa neema tu, ni kwa fadhili zako zinazodumu milele. Tunalitukuza jina lako, tunakuhimidi Bwana. Tumeelewa hatujawazidi wale ambao wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu, maana na wenyewe walitamani kuishi, walitamani kuiona siku ya leo, walitamani kuifikia saa hii, lakini hakuwezekana. Baba, tukijua kwamba ni kwa neema tu, na ndio maana tunakurudishia utukufu, maana tumeelewa sio siasa tungetumia, sio elimu wala sio fedha, lakini kwa fadhili zako tumeiona mwangazo wa leo, tumeiona siku ya leo, tumeiona saa hii tungali hai. Tunaomba Bwana ukatuongoze katika njia iliyo sahihi, tufundishe kutenda yaliyo mema wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni Bwana, na ndio maana tumeamuru kutukuza. Uinuliwe Mungu wetu, utukuzwe Mungu wetu, uinuliwe nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue. Asante kwa rehema, asante kwa fadhili zako, na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema, tukiomba ukaturehemu, ukatuoshe, ukatusafishe. Bwana, ninauleta moyo wangu mbele zako, nipeleleze Bwana, peleleza kuwajibika kwangu, mawazo yangu, kukaa kwangu, kutazama kwangu, huduma uliyoweka ndani yangu, kuwajibika kwangu na fikiria zangu, weze kuniosha. Unapokuta nimeukosea nioshe, nifinyange, sifikie hata siafa, niponde, nifinyange, niumbie moyo mpya. Ninatamani moyo unaofanana na moyo wako, maana uliumba binadamu kitaka kuwe mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Na ndio maana ninaomba Bwana, endelea kuniosha na kunitakasa na kunisafisha. Endelea Bwana kunivika moyo wako, mwangaza na nuru vyako viweze kunifunika kwa sababu ya kuoshwa na kutakaswa kwa damu yako Bwana ya thamanika. Asante Bwana Yesu. Basi ninaomba ili Ibilisi asiweze upate nafasi lolote ya kuweza kunishitaki, ila niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike Bwana. Na ndio maana ninaomba, nina neno moja Bwana Yesu, nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikae ndani ya moyo wangu, ili nifundishe kutenda haki. Asante Bwana Yesu.
Nikubalie nimulete mtoto wako wa kiume na kike ambaye ameelewa na amekubali, amesogelea kiti cha rehema, maana ameiona dhambi yake, amekosa amani moyoni. Bwana anaoliomba haliende tena, anaoomba inakuwa ni kelele, lakini ameamuru na kusema na kutubu tena. Ameamuru na kuoshwa kwa damu yako ya thamanika. Bwana ukamrehemu, ukamsafishe Baba huyo kijana, huyo binti huyo ambaye anasogelea kijito cha utakaso, anasogelea kiti cha rehema. Bwana akiomba toba na msamaha, Bwana usimwachilie kamwe, maana amekosa amani, hawezi kulala na iona dhambi ikiandamana naye, anapotembea anaona ikiandamana naye, anapokaa naiona, anapofikiria naiona, na anaoliomba lote, anaolifanya lote aliende tena. Bwana naomba, ameamuru uweze kumwondolea jiwe hilo, uweze kuchukua uovu wake, maana wewe ndio sadaka iondoayo dhambi. Anahitaji mufike moyo wako, moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ila kuwe kiumbe kipya, ila kuwe kiumbe kipya, na maombi yake aweze kupata kibali mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu. Na muda huyu Bwana, niko mbele zako, sio kwa ajili nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoezi, ila ni kwa ajili uonekane katika neno lako, ni kwa ajili ya utukufu na kutimiza huduma yako uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi nijaze maarifa na hekima. Achilia Roho Mtakatifu akaratibu kipindi hiki. Achilia Roho Mtakatifu akamratibu msikilizaji wangu. Tamarika Baba, katika muda na saa hii, Roho wako akuwe mratibu mkubwa, akuwe mratibu wa kuniongoza. Nyunyuzia midomo yangu, nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Bwana, nitumie kama chombo, neno lako nisiongeze wala nisipunguze. Na ndio maana muda na saa hii, achilia malaika wako washuke wazunguke maeneo haya, achilia mwangaza na kimvuli kiweze kufunika maeneo haya na maeneo ya msikilizaji wangu. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana ninaomba fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo, ili neno la leo ikamletee matumaini tena, ikamrudishie nguvu tena, akarudie kusimama, akarudie kuelewa kwamba na Baba na wamjali. Asante Bwana Yesu. Na naomba katika muda na saa hii basi ukaweza kunyamaza na nyamanzisha ibilisi kupitia jina lako Bwana Yesu. Ninaamuru ibilisi na utawala wake wote hana nafasi tena ya kuweza kukizuru kipindi hiki wala kumuzuru msikilizaji wangu. Risakarabasi koroko sikarabasaka rikasaka ribasaka rimakasaka, katika jina la Yesu Kristo Nazareti nimefunga mbinu na ujanja wote angeweza kutumia. Asante Bwana Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti ninaomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Naamini kwamba mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliyoanzia ndiye alisimamia katika neno ambao anaitana kusema kwamba ni lazima tujue kwamba Mungu ametutambua kabla tujazaliwa. Na ndio maana aliyosimamia anasema kwamba Bwana ameniita tangu tumboni, amenitaja jina langu. Maana yake Mungu amenitambua kabla sijazaliwa. Mungu amekutambua wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti kabla hujazaliwa. Lakini kwa nini unabaki unalia? Kwa nini unabaki unanungunika? Kwa nini unabakia na kuona kwamba Mungu hakuone? Mungu hakuone. Maana kwa sababu changamoto unazozipitia amefika wakati unakata tamaa. Lakini nataka nikwambie, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ndio aliyotia tena moyo, asema tangu ulimwenguni haujakujua Mungu alikujua. Haleluya! Tangu ulimwenguni haujakujua Mungu alikutambua. Alijua kama nitakuwepo, alijua kama utakuwepo. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unaona kwamba imekwisha? Lakini leo tunakuletea neno ya kufariji, neno ambalo sema kwamba hayo unayoyafikiria sio hayo. Mungu aweza kukutupa, Mungu aweza kukutupa, maana amekuchora ndani ya viganja vyake.
Karibuni basi mtoto wa Mungu katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu cha Nabii Isaya, Nabii Isaya 49, nitasoma mstari wa 14 hadi huo mstari wa 16. Nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Wewe Sioni wasema, Mwenyezi Mungu ameniacha, hakika Bwana wangu amenisahau. Lakini Mwenyezi Mungu asema, je, mama aweza kusahau mwanawe anayenyonya, asimuonee huruma mtoto wa tumbo lake? Hata kama mama aweza kumsahau mwanawe, mimi kamwe sitakusahau. Nimekuchora katika viganja vyangu, kuta zako naziona daima mbele yangu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Maana kama ulikuwa umekata tamaa na kuna kwamba Bwana amekusahau, leo anakuambia, anaambia yule yote ambaye amekata tamaa, anakuja kufariji wewe ambaye unaona kwamba kesho hauijui kesho yako, unaona kwamba uko peke yako, unaona kwamba hauna msaada tena. Inawezekana tena hata uliyokuwa unamtegemea amebadilika, amebadilika kuwa adui yako. Inawezekana amejitenga na wewe, inawezekana Mungu amempokea. Leo anaitwa marehemu, lakini ukiona kwamba imekwisha, lakini nakuletea habari njema ya siku ya leo, ili usiweze kusema kwamba imekwisha. Kama mtumishi wa Mungu aliyotangulia Jesca Joseph aliyosema, Bwana alikutambua kabla hujazaliwa, kabla ungali haujatua ndani ya tumbo la mama, lakini Mungu alikufahamu, alikuumba, akijua kwamba, alijua kama utakuwepo na alikuandalia mema aliyokupangia, kama maandiko yasemavyo katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, ninajua niliyowapangia na siyo mabaya, maana Mungu apangie mabaya binadamu. Haleluya! Lakini mwovu Ibilisi ndiye anatupangia mabaya. Yeye afurahiye kama ninasonga mbele, hafurahiye kama niko naitangaza habari njema, hafurahiye kama ninaweza kuolewa. Hawezi kufurahia kama unaweza kuolewa binti, hawezi kufurahia kama unaweza kujifungua salama, mtoto kujifungua salama, hawezi kufurahia yeye kwa sababu alikuja kama maandiko yasemavyo katika Injili takatifu ya Yohani sura ya 10 mstari wa 10. Mwizi anakuja kuiba, anakuja kuiba, anakuja kuchinja, anakuja kuua, anakuja kuharibu. Maana anaiba ambavyo hajaweka, anaiba ambavyo hajaweka, anaua ambavyo hajaumba. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Au ambavyo hajavuka. Lakini Kristo leo anahitaji kukupa moyo tena, wewe ambaye ulikuwa umekata tamaa, wewe ambaye unatoa machozi. Inawezekana kwa sababu ya changamoto unazopitia, changamoto ya magonjwa, ya majaribio, kukosa amani ndani ya ndoa yako, kukosa amani kazini, kukosa amani katika jamaa lako, kukosa amani mahali popote tulipo, kwa sababu ya kukosa kazi, kwa sababu ya uchumi. Na leo inawezekana unafukuzwa, wanakuambia ondoke ndani ya nyumba kwa sababu umekosa kodi, umekosa kwa sababu unataka kusoma lakini bado hujafanikiwa. Lakini nataka nikwambie kwamba ikiwa roho inakwambia Mungu mimi hanijali, ikiwa roho inakwambia Mungu anikumbuke tena, ikiwa roho inakwambia Mungu anifahamu tena, ninakuletea neno la matumaini. Maana ipokuwa nawaambia Waisraeli, leo wananiambia, leo wanakuambia, unasema kwamba Bwana amenisahau. Wewe Sioni wasema Mwenyezi Mungu amenisahau, hakika Bwana wangu amenisahau. Inawezekana wewe baba, inawezekana wewe jana, wewe kijana, binti, na unasema hivyo, unasema Mungu umenisahau, Mungu naona ninaolifanya liende, naona miaka yangu imepita. Inawezekana Unaendelea kusema, Mungu wewe umenisahau, miaka yangu ya kuolewa imepita, miaka yangu ya kuoa imepita, sina uwezo, sina uwezo. Wengine anasema sina yoyote wa kuniuliza, lakini Mungu anasema kwamba sikiliza, ikuwe kama jibu lako leo, ikuwe jibu lako baba, mama, binti, kijana. Lakini Mwenyezi Mungu anasema, je, mama aweza kusahau mwanawe anayenyonya, asimuonee huruma mtoto wa tumbo lake? Ni kweli anasema, hata kama mama awezaye kusahau mwanawe, hata kamwe mama anaweza kusahau mwanaye anayenyonya. Ni kweli, kila mara ninawakumbusha wazazi wengi wanawasahabu, wengi wanawauia ndani ya tumbo, wengi wanatoa mimba, sinakuwa na ua, anakuwa na ua kiumbe kilo ndani ya tumbo lake. Wengi wanawazaa, wanawatupa shambani, wanatupa maeneo ili hawaonee tena huruma kitu ambacho ambaye amebeba ndani ya tumbo lake miezi 9. Na anapofika wakati wa kujifungua, anatupa ndani ya shimo, anatupa ndani ya porine, anaweka ndani ya tundo. Wengi wanatupa ndani ya choo, haone tena huruma, haone tena huruma. Na ndio Mungu anataka kufundisha. Ni kweli nafika wengi naona kuwa wanapenda wanawe, wanapenda mtoto wake, anampenda zaidi, anampenda. Na ndio Mungu ameanzisha kusema kwamba je, mama anaweza kumtupa mwanaye ambaye anamnyonyesha simuonee huruma? Lakini akasema hata, maana yeye alijua kama inajulikana wengi wanawatupa. Lakini sikiliza, Mungu anasema nini? Hata kama mama anaweza kusahau mwanawe, mimi kamwe sitakusahau, nimekuchora katika viganja vyangu. Haleluya! Bwana amenichora ndani ya viganja vyake. Bwana amekuchora ndani ya viganja vyake. Wewe baba, mama, binti, kijana, wewe ambaye umekata tamaa, wewe ambaye umekuwa unaona kwamba Mungu hakuna tena, Mungu anijali tena, mimi bora nisingezaliwa. Ulikuwa unafikiria kwamba kujiua, ulikuwa unafikiria kujitupa, ulikuwa unafikiria bora ujiue, bora utoke katika ulimwenguni huu. Hiyo ni sauti ya mwovu Ibilisi. Sauti hiyo ikimbie, maana Mungu alikuweka, anajua aliyokuandalia, aliyokupangia, anajua, maana alikuumba kukuweka. Wengi usiseme kwamba nimekuwepo kwa bahati mbaya. Hakuna mtu ambaye amezaliwa kwa bahati mbaya. Mungu alikuumba akijua ukuwepo, amekupangia mema. Usikubali kusikia sauti ya Ibilisi kudanganye, ikukatishe tamaa, lakini tukuwe na uvumilivu, tukuwe na subira. Maana maandiko katika Injili takatifu ya Luka nasema Bwana Yesu akiwasimulia mfano wa ule mjane, akamwambia inawapasa kuomba daima bila kuchoka. Inawezekana ulikuwa umechoka, ulikuwa unajitabisha, unafunga, ulikuwa unaomba kabisa, ulikuwa unaenda hata kanisani, lakini leo unaanza kuelekea katika waganga wa kienyeji, leo unaanza kujifuruka, leo unaanza kulewa, leo unaanza uzinzi, leo unaanza kumseti mume wako, unaanza kuingia katika usharati, unasema wacha nifanye na hata Mungu amenisahabu, hakuna Mungu akunisaidia nione tena. Unaanza kujifuruka, lakini sauti nakwambia leo, hakika Mungu hawezi kukuacha. Mungu amekuchora ndani ya viganja vyake, maana kuta zako, maana kuta zangu na za kwako anaziona, anaziona daima, anaziona usiku na mchana, ziko mbele za Mwenyezi Mungu, uko mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini unatoa machozi? Kwa nini unasema Mungu amekuacha? Kwa nini unaona kwamba hakuna tena, hakuna wa kukusaidia? Umejiona kama uko mjane. Kwa wajane yeye ni baba, ni mume wa wajane. Umejiona kama ni yatima. Kwa yatima yeye ni baba wa yatima. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu nataka uamke tena, ninataka usimame tena. Inawezekana kume umepita katika changamoto. Ni kweli Mungu alituambia kama tutazipitia changamoto katika Injili Takatifu ya Yohani sura ya 16 mstari wa 33, akawaambia kwamba nimeambia hayo ili mjue ulimwenguni mutapata tabu, mutapata shida, lakini jipe moyo, nimeushinda ulimwengu. Maana Yesu alishashinda ulimwenguni, amemshinda yule muovu, amemshinda yule muovu, ameshinda yale anayokutesa. Ikiwa ni magonjwa, Yesu ameyashinda, ameshinda, maana ameshinda ulimwenguni. Ameshinda shida lako, tatizo lako, tatizo ya ndoa, tatizo kazini, tatizo ndani ya nyumba yako, tatizo ya mume wako, tatizo ya familia yako, ya mke wako. Jua kwamba Yesu ameishinda. Kubali kumtegemea, kubali kumtegemea daima, kubali kuwa na matumaini, kubali kuwa na imani. Magonjwa yako, kumbuka kitabu cha nabii Isaya, Isaya 53 kwanza mstari wa 4, yeye ndiye anasema kwamba yeye kwa kupigwa kwake mimi na wewe tumepona. Amezibeba huzuni zetu. Maana kwa sababu gani? Anaziona kuta zetu, anatutazama usiku na mchana. Ikiwa ni usiku anatuona, ikiwa ni jioni anatuona, ikiwa ni mchana anakuona. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unakata tamaa binti? Unasema miaka yangu ya kuolewa imemalizika, miaka yangu ya kuolewa. Maana umeona kwamba nani akakwambia hivyo? Miaka yangu ya kupata mtoto, siweze kupata mtoto. Yasiyowezekana mbele ya binadamu anawezekana mbele ya Mwenyezi Mungu. Unaona magonjwa ya kansa, wamekupima ni kweli na hakikisho inaonekana, magonjwa yanaonekana, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, lakini wewe una imani namna gani ya kuamini kama Yesu amebeba huzuni zetu, amebeba huzuni zetu, amebeba mateso yetu, amebeba huzuni zetu msalabani, alibeba huzuni zetu msalabani. Una imani mama, una imani baba, una imani kijana, unakubali kumkabisa. Mara ngapi unamwambia Yesu chukua? Mara ngapi unamwambia Yesu chukua, chukua, naomba chukua, chukua magonjwa yangu nayaweka ndani yako Bwana, chukua mateso yangu, chukua, chukua. Yesu aweza kukusaidia, maana alisema njooni mliolemewa, mliolemewa na mizigo, anahitaji kukusaidia, lakini unakubali. Unakubali au unafanya mchanganyiko. Leo unaenda kuomba, leo unaenda pale, unaenda pale, unaenda pale. Watumishi wa Mungu wote umezunguruka, umezunguruka madhehebu, umezunguruka, imani yake inatikisika. Yesu anahitaji, unafutafuta na yeye anaishi. Miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Kubali, kubali, kubali Yesu ingie ndani yake akushughulikie. Kubali Yesu ingie ndani yake akuhudumie. Acha njia mbili, acha kutegemea binadamu, acha kutegemea mizizi, acha kutegemea hawatakusaidia. Wewe binti unafikiria kwamba nikienda kwa yule na ndipo nitaolewa, na ndipo nitapata mtoto. Hiyo ni sauti ya Ibilisi, ni sauti ya Ibilisi. Ni kama wale wanasema ninaweza kuweka kwa wazungu, nasema ninaweza utunza kuwekewa mtoto ndani ya tumbo. Hiyo ni sauti ya Ibilisi. Kuna muumbaji mmoja, ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, waliomtegemea, wakiwa na uvumilivu, wakiwa na subira, wanakuwa na wakati wa kumrudishia shukurani, wanakuwa na wakati wa kumwambia asante, wanakuwa na wakati wa kumtukuza, maana ni Mungu anayojibu, sio Mungu wa kiziwe, maana naoliomba tu anahitaji mioyo yetu, tukienda mbele zake tukistahili mbele ya uso wake. Haleluya! Ninaomba haya machache abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninatumaini kwamba neno hili itaenda kukupa matumaini, itaenda kukuamsha tena, itaenda kukutia nguvu tena, utaanza kuomba tena, utaanza kuogopa dhambi tena, maana ukaogope dhambi, hakika dhambi ni mauti, hakika dhambi inafunga milango ya baraka Zote, lakini ukijitenga na dhambi, Bwana atakuwa pamoja na wewe, Bwana atakula pamoja na wewe, Bwana atatembea pamoja na wewe, Bwana atalala pamoja na wewe mahali popote na hitaji zako. Yeye kuna saa ameweka, kuna siku ameweka. Uliza wengine, anaozidi kuwatendea makubwa, anaozidi kuwajibu, maana ambapo alikuwa anaona kwamba ni magumu, maana ambapo alikuwa anaona kwamba ni milima, lakini Mungu yeye kwake inakuwa ni epesi. Hili unaona ni ngumu, unaona ni mlima, unaona ni magogo, mwambie Yesu Nazareti akusaidie. Kubali kuweka matumaini kwake. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, ubarikiwe tena. Haya machache, barikiwe na Mwenyezi Mungu. Amina. Basi tunafikia kipengele kingine, tunakifikia kipengele kingine. Wende ukamwambie Yesu, niguse, na ukinigusa ninakuwa salama. Hakika tunapomwita nagusa, mwambie niguse, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Na mwambie tena, gusa familia yangu. Inawezekana ni una shida ndani ya familia, una shida kazini, una shida na bosi wako, una shida, unakosa ni nani, nimwambie nani, nimwambie nani? Lakini Yesu anasema niambie. Yeye anahitaji kusaidia, yeye ndiye ataweza kusaidia. Mahala ambapo unaona kwamba haiwezekane, mahala ambapo unaona kwamba kuna msaada tena, na ndipo Yesu anasimama kukusaidia, na ndipo Yesu anasimama kukusaidia. Mwambie niguse Bwana, ukinigusa nitakuwa salama. Tutaenda kuombea tena wajawazito, tutaombea tena, tunaomba amani na tunaombea na walio wagonjwa, walio na wanahitaji kuguswa na mkono wa Bwana. Mahala ambapo unazidi kuona kwamba wanaona kwamba Mungu amewacha, wamekuwa wamekata tamaa, lakini leo naukubali kusema Yesu, nimekubali, wewe ndio ulionifinyanga, wewe ndio mfinyanzi. Mwambie Yesu nifinyange tena, mwambie Yesu nifinyange tena, ewe mfinyanzi nifinyange tena. Akufinyange, afinyange viungo vyako, afinyange macho yako, afinyange kichwa chako, afinyange shingo lako, afinyange kifua chako, afinyange kiuno chako, mkono wako, miguu yako. Mwambie mifupa yako, mishipa yako, mwambie figo lako, roho yako. Yesu akikugusa hakika itakuwa salama. Baba, mama, binti, kijana, Yesu akikugusa bila kuangalia ni makubwa, hakika unakuwa salama. Tuombe. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristu Nazareti, Baba, ninasema asante kwa ajili ya neno lako ya fariji. Asante kwa neno hili naenda kufungua mioyo watoto wako, inaenda kuwarudishia furaha na imani na ukaza mwendo na ukutumaini wewe Mungu peke yako. Basi ninakuomba Baba, katika muda na saa hii, tazama watoto wako kutoka pande nne za dunia wanaosumbuliwa na magonjwa Bwana, magonjwa na watesa ndani ya miili. Hakika mama huyo, baba huyo, kijana huyo anatoa machozi, ameweka matumaini kwako, hajatumaini mizizi, hajatumaini waganga wa kienyeji. Haijalisha ameenda hospitalini imeshindikana, madaktari na madaktari wameshindikana. Bwana, maana ambapo madaktari wameshindwa, wewe haushindwe Jehova Jire. Baba, tembelea mama huyo, baba, mama huyo, kijana huyo ambaye amekubali, amejiweka mbele zako, iko chini ya miguu yako. Bwana, nahitaji umuponye roho, umuponye roho na mwili, umuponye moyo wake, ambaye nauleta moyo wake wazi. Anasema Bwana, moyo wake uko wazi mbele zako, na nahitaji umuponye moyo wake, maana umuoshe na kumtakasa. Ukimrehemu Bwana, uweze kumuponya na mwili. Tazama viungo vyake, viungo vilivyoharibika, tazama figo lake, tazama mishipa yake, tazama Bwana, Tazama damu yake, tazama maji yake ndani ya mwili wake, tazama kizazi chake, tazama Bwana, tazama kifua chake, tazama Bwana. Analia Yesu, anaweka mkono wake, ameinua mkono kwa ishara ya imani. Yesu, nakuomba badilisha mkono wake, badilisha mkono wake mahali ambapo ameuweka siku ya leo, ikiwa ni jioni, ni asubuhi, ni mchana, mahali popote napoungana Bwana akitegemea damu yako Yesu, naomba badilisha mkono wake, badilisha mkono wake. Haijalisha mauti yake, naona mauti mbele zake Bwana, lakini natamka muuzima mubrobobabababasika ritarabababasaka rimakasaka rindarabasaka rindarabasaka rimokosaka ribakasaka. Ninatamka uzima Yesu, ninatamka uzima Yesu. Gusa figo lake, gusa mishipa yake, tengeneza damu yake, muongezee damu mahali ambapo damu imekauka. Bwana, usinyamaze kimya, nihitaji mfinyange, mfinyange Bwana. Gusa kifua chake, gusa Bwana mahali ambapo pumuzi natoa kwa shida, mahali ambapo anasikia maumivu kifuani, ukaguse Bwana, badilisha mkono wake, damu yake Bwana ikamdondokee, atakuwa salama. Ukimgusa Yesu atakuwa huru. Ukigusa kifua chake, gusa tumbo lake, tumbo ambayo inamkura, tumbo anasikia ni maumivu, anasikia ni maumivu tu, lakini kwa damu Yesu ukimgusa atakuwa salama, ukimgusa ataweza kula, ukimgusa Bwana atafunguka. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao unaenda kuwafungua, asante kwa wale ambao kuna wagusa, ambaye kuna teso na magonjwa ya ushirikina, wanasikia mwili unawasha, mwili unawasha. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, nguvu ya kishirikina, kila mumea ambaye Baba wa mbinguni hajapanda ndani yako, hajapanda ndani ya mwili wako, hajapanda ndani ya mwili wako, hajapanda kansa ndani yako. Mungu hajapanda kansa ndani yako, Mungu hajapanda kisukari ndani yako, Mungu hajapanda magonjwa ya vidonda vya tumbo ndani yako. Na muda na saa hii, achilia na achilia damu ya Yesu, mkono wa Bwana ukauguse. Mwambie Bwana Yesu niguse, endelea kumwambia niguse Bwana, ukinigusa nitakuwa salama. Ninaachilia uzima kwa jina la Yesu, ninaachilia uzima juu yako mama, ninaachilia uzima juu yako baba. Haijalisha katika hali hii, muda na saa hii kuna au kuna tikisika, muda na saa hii ambayo kunatoa machozi, ikikuwa uko hospitalini, ikiwa mahali popote, ikiwa nyumbani, mahali popote ulipokuwa, muda na saa inaachilia uzima kwa jina la Yesu, ninaachilia uzima. Yesu, mfinyange upya, finyanga mbavu zake. Wewe ambaye umeweka pumuzi, hakuna anaweza kuikota, hakuna ambaye anaweza kukata pumuzi. Wewe Bwana usipompa ruhusa, wewe Bwana usipochukua, wewe ambaye uliiweka. Na ndio maana ninaweka mama huyo, achilia Bwana aliyo katika balio hapo hospitalini, ambaye muda na saa haseme tena, muda na saa nasikia maumivu, endelea kugusa Bwana, gusa kiuno chake, gusa, gusa, gusa miguu yake inawasha, inawasha. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninavunja na kuteketeza na magonjwa yote ya kishirikina anafutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya kifafa, magonjwa ya majini, magonjwa ya mapepo tunavunja, ninateketeza, ninaunguza, ninaamuru kwa jina la Yesu. Pokea uhuru. Ninatia chumvi ndani ya maji katika muda na saa hii. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante Bwana Yesu, asante maana wewe unatosha, asante maana wewe unaweza, asante maana unaponya. Kwa kupigwa kwako nami tumepona, na mama huyu akapone, maana ulipopigiliwa msumari ukapigwa tena, ukapigwa tena, ukapigwa msumari. Ulipokuwa unapigwa Bwana, kansa ilitoweka. Ulipokuwa unapigwa msalabani, magonjwa ya ukimwi yalitoweka. Ulipokuwa unapigwa Msalabani, magonjwa ya figo alipona, magonjwa ya figo alitoweka. Ulipokuwa unapigwa ukapigwa tena, ukapigwa, ukapigwa tena Bwana, ukapigwa msalabani, ukapigwa msalabani tena, magonjwa yakatoweka, magonjwa yakaporomoka katika jina la Yesu. Robasaka ribababababasika ritara babababasaka, magonjwa yanatoweka, magonjwa yanatoweka, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya paralizi. Bwana, achilia nguvu ndani ya mkono wa mama huyo, achilia nguvu ndani ya mkono wa baba huyo, achilia nguvu ndani ya miguu yake, ndani ya mikono yake. Bwana, inyoroshe, ifinyange tena, itengeneze tena, tengeneza tumbo lake, tengeneza Bwana rubavuni mwake, tengeneza mgongo wake, tengeneza upya. Damu yako Bwana ikaende kumtengeneza upya. Ninatamka uzima, natamka uhai kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewagusa, asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale ambao umewaweka huru. Bwana, aliyokuwa natapika, aliyokuwa na harisha, nafuta kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na muda na saa hii, hakuna tena utapika, hakuna kuharisha katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ikurudilie. Asante Mungu, asante Bwana. Baba, ninakuletea wajawazito wanaokaribia kujifungua katika mwezi huyu. Bwana, ninatamka uzima mara ambapo ibilisi kwa ameandaa mauti, na katara kwa jina la Yesu juu ya mama huyo, juu aliyojitoa Bwana akakutegemea wewe Baba. Hakika aliyokuwa na promosha hata mimba, lakini muda na saa hii pepo shetani amenyang'anywa, pepo ya kupromosha mimba amenyang'anywa kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Achilia mama huyo aweze kujifungua salama. Bariki kiumbe kio ndani yake, bariki ye mwenyewe, mmoja baada ya mwingine. Walio hospitalini wanaelekea kujifungua, watapojifungua katika tarehe zijayo, wiki zijayo, Bwana kajifungue salama, Bwana kajifungue salama. Kila mbinu za shetani nafunga na kuteketeza kila mpango wa shetani, nina upangwa kupitia jina la Yesu, na upangwa kupitia jina la Yesu. Mama huyo aweze kujifungua salama, mama huyo aweze kujipokelea mtoto kwa amani. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wetu. Tunaomba amani kwa ajili ya taifa Bwana, tunaomba amani kwa ajili ya wafalme. Wachilie Bwana, achilia amani. Tunahitaji amani Bwana. Badilisha wafalme wanaoongoza Bwana, uliowateula Bwana usimamia mataifa Bwana, ukawape moyo mpya, wape moyo wa kuwa na hofu, moyo wa kukuogopa Bwana, na ndipo watasimamia haki ya binadamu, na ndipo ataondoa roho ya uuaji Bwana. Saidia wakimbizi kutoka pande tofauti, wanaendelea kwa ajili ya mateso ya kivita, uende kuwasaidia Bwana Yesu. Umekuwa mkimbizi, usiwasahau wakimbizi, endelea kuwajali, endelea kuwakumbatia, endelea kuwasimamilia, kuwainulia msaada mahali popote Bwana. Badilisha mioyo ya wafalme Bwana, teketeza shetani. Tunajua ibilisi ni kuwa na kuchinja tu, katika jina la Yesu Bwana, wape hekima, hekima ya kuongoza, hekima ya kutoka mbinguni, ili waondoe roho ya kuua. Maana Bwana wewe hakuumba ili hakuwateula Bwana akuwe na roho ya kuua wale ambao wangesimamia na kusimamia amani. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme. Ninaukabidhi, anahitaji amani kazini, anahitaji amani ndani ya familia yake. Binti huyo anahitaji kuolewa, kijana huyo anahitaji kuoa, anahitaji uchumi wako inuke. Bwana saidia mmoja baada ya mwingine, na yale yote tutayasema tunakabidhi mikononi mwako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Ni katika jina lako Bwana, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aende kujalia neema wewe ambaye umekuwa pamoja na ukimtegemea. Basi naamini kwamba endelea usiku na mchana kumtegemea na kujua kwamba yeye peke yake ndiye msaada wetu. Hatuna msaada mwingine. Yeye ndio anaoweza kusaidia. Yeye ndiye atazidi kusaidia.
Na mtegemee kwa kila mara, kwa kila jambo. Ukuwe na wakati mwema, ukuwe na muda mwema, lakini uzidi kujua kwamba enda kumwambia kuguse. Omba kwa imani, utaona mkono wa Bwana. Nina imani kuna mbao Bwana anaenda kutengeneza, anaenda kuwasaidia na kuwajibu katika hali na shida ikiwa ya wako nazo. Bwana atenda kuwajibu na kuwatendea makubwa. Unapoenda kumwamini na kumtegemea, hakika yeye habadilike, ni yule yule aliyotenda katika kipindi cha mitume, aliyotenda katika kipindi cha manabii wa kale, na ndiye atazidi kutenda, na ndiye anatenda na sasa. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, ubarikiwe unapotoka, unapoingia, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Damu ya Yesu kakufunike unapotoka, unapoelekea, ifunike chombo unachokitumia, na fute kabisa hajari ule mwovu aliyoandaa juu yako kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Mtoto wa Mungu, sikule wewe peke yako, tumia wengine, waambie habari ya Yesu. Msiongee mambo mengine mna katika kila wakati kwenye masimu, kwenye mafacebook, lakini unakuta umeongea masaa mawili matatu, haujasema juu ya huyu Yesu, haujasema, hujamwambia juu ya huyu Yesu. Ninaendelea kukutuma tena, saidiana kuambiana, ili tusaidiane katika safari ya kuelekea mbinguni, na ndipo tutaweza kushinda. Zaidi ya yote tukumbuke juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Ukuwe na wakati mwema, ubarikiwe sana. Mungu anakupenda hivyo ulivyo, nami ninakupenda mtoto wa Mungu. Kwa heri, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Amina.